A plan.
Aliwaleta hapa kuwa na kusudi,
He sent them here with a reason.
amewaleta hapa kuwa na mpango,
And that reason must prevail,
na kusudi hilo lazima litimie,
whether the enemy likes it or not.
ama adui anataka ama atataka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Whether the devil likes it or not,
Shetani apende ama asipende,
the plan of the Lord must prevail.
kusudi la Mwenyezi Mungu lazima litimie.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The gospel must be preached.
Injili lazima ihubiriwe.
We are not the first people to preach the gospel.
Sisi sio wa kwanza kuhubiri Injili
And we will not be the last people to preach the gospel.
na hatutakuwa wa mwisho.
This gospel will be preached.
Hii Injili itaendelea kuhubiriwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
In generations and generations,
Kwa kizazi baada ya kizazi, Injili itaendelea kuhubiriwa.
the gospel will be preached, whether people accept it or not,
Watu waikubali ama ikatae,
whether people resist it or not.
watu waipinge ama wasiipinge,
This gospel does not belong to us.
Injili si yetu peke yetu, ni ya Yesu,
It belongs to Jesus. And he commanded us to preach it,
na alituagiza tuihubiri.
whether people accept it or not.
Kama watu waikubali ama ikatae,
We have been ordered to preach it.
lazima tuihubiri.
Whether the people fight us or not,
Kama watu watatupinga ama la, tutaifanya,
we will do it, because it is a command from above.
sababu ni agizo kutoka mbinguni.
Jesus himself was rejected.
Yesu akapingwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus himself was rejected.
Yesu akakataliwa,
And he was God.
na yeye ni Mungu, na yeye ni Mungu,
And is God. Yet he faced resistance.
yeye bado alipingwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Who am I?
Sisi ni nani?
Who am I?
Sisi ni nani?
Who am I to escape resistance?
Sisi ni nani? Tuepuke kupingwa.
We are ready for it.
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
We are ready for it. We are ready for it.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We are ready for it.
Tuko tayari.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
We will preach this gospel to the end of the ages.
Tutaihubiri Injili mpaka mwisho wa dahari.
Whether the instruments accept it or not,
Majini zikubali ama zikatae, tutahubiri Injili.
we will preach the gospel. The founder of this gospel,
Mwanzilishi wa Injili
who is Jesus Christ himself, he never used microphones.
ambaye ni Yesu Kristo hakutumia vyombo ama vipaza sauti,
He neither used the speakers,
hakutumia vipaza sauti,
but he yet preached the gospel to the multitudes.
lakini alihubiri Injili kwa watu, kwa umati.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
The multitude of Jesus was greater than the multitude of the politicians.
Umati wa Yesu ni kulikuwa mkubwa kuliko wa wanasiasa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
It was great.
Ulikuwa mkubwa, ulikuwa mkubwa,
It was big. Yet he never had microphones.
lakini hakuwa na vipaza sauti,
Yet he never had speakers.
yeye hakuwa na spika.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
We thank the Lord.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu,
We have come to tell you that Jesus loves you.
tumekuja kuwaambia ya kwamba